Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na kitu ambacho kimehappen katika birthday ya Mwijaku. Kama unavyofahamu kwamba Mwijaku bwana ni mmoja kati ya wadau ambao ni mashabiki wakubwa sana wa Alikiba, lakini pia vile vile ushabiki wake umepelekea kupata nafasi ya kufanya kazi katika media ya Alikiba. Nadhani kila mtu anaifahamu Crown ni mmoja kati ya media ambazo zinafanya poa sana, so moja kwa moja ni kwamba Mwijaku amepata nafasi ya kufanya kazi katika media hiyo. Lakini ukiachana na hayo yote ni kwamba King Kiba bwana aliwasili nyumbani kwa Mwijaku Kigamboni kwa ajili tu ya kusherehekea naye siku ya birthday. Umeona bwana eh? Kwa hiyo ilikuwa ni moment nzuri sana. Nadhani kila mtu atakuwa anafahamu kwamba Alikiba bwana alivyoingia tu pale nyumbani kwa Mwijaku kwa ajili ya kusherehekea naye birthday, basi ilikuwa ni moment ambayo watu wengi sana waliipenda. So kwa kifupi ni kwamba Mwijaku na yeye pia amekuwa very excited baada ya kumwona Alikiba akiwa amewasili nyumbani kwake pale bwana, na katika sherehe hiyo Alikiba akamweka meza moja na Malaika. Yani ni kwamba Mwijaku amemweka Malaika na Kiba meza moja. Lakini ukiachana na hilo, matukio ambayo yametokea ni mengi sana, na kuna vitu ambavyo Mwijaku amevizungumza ambavyo kiukweli vimewaacha watu wengi sana mdomo wazi. Lakini ukizungumzia issue ya Alikiba kukaa meza moja na Malaika ni kwamba wadau wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na swala hilo. Kwanza, kwa mfano hapa kuna page ameandika kwamba bwana, haya ni matukio ya kwenye Royal Birthday Party ya Mwijaku baada ya mfalme Alikiba kufika bwana, akapelekwa kwenda kukaa meza moja na mrembo Malaika. Umeona bwana, umependa hiyo. Sasa hapa wadau wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na swala hilo. Kuna mdau hapa amekuja ameandika kwamba muonekano wa kawaida sana, lakini huyu jamaa kwa kuimba ni fundi sana. Kuna mtu ameandika hivyo kwamba muonekano wa Alikiba yuko very simple, very normal, lakini kwenye upande wa kuimba ni moja kati ya wasanii wakali kwenye upande huo. Abdul Karasi anasema kwamba bwana Kiba, huu mshahara unapata wapi? Crown inaendelea sana. Umeona, kuna mtu ameandika hivyo. Kwa sababu bwana Kiba ni mtu wa kipekee sana. Kwa mtu sababu bwana mashallah, huyu ndo king. Kwa mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana, yani Kiba amefanana kwao, wanafanana jamani. Kuna mtu ameandika hivyo, yani kwamba Kiba hakwenda peke yake, alienda yeye Abdul Kiba na mdogo wao yule ambaye anapigaga picha, lakini ukiwaangalia wadau wanasema kwamba wanafanana fanana. Okay, kwa mtu sababu hiyo shughuli mbona wamejaa sana, washika kamera tu, hakuna watu. Kwa mtu sababu bwana, halafu shida ni nini? Kwa sababu kwa hiyo Watanzania hamtaki kunipeleka mjini na mimi pia. Okay, haya, kuna mtu hapa amekuja kujitangaza. Okay, ukachana na hayo yote, kitu kingine ambacho kimemake headline katika shughuli ya Mwijaku ni kitu ambacho amekizungumza. Umeona bwana eh? Kuna kitu ambacho amekizungumza, ameweka wazi kwamba yeye kutokana tu na Alikiba kuonyesha sapoti mpaka kuhudhuria katika sherehe yake ni kwamba Mwijaku amesema kwamba yeye yuko tayari kujitoa kwa lolote lile kumhusu Alikiba. Vile vile amesema kwamba yeye yuko tayari kuitwa majina yoyote yale, aitwe chawa, aitwe nani, kuhusiana na Alikiba yeye kwake ni sawa, kutokana na kwamba Alikiba ameonyesha upendo wa hali ya juu. Lakini pia vile vile ameahidi kuitumikia Crown mwanzo mwisho, ataendelea kufanya kazi pale Crown TV, Crown Television katika hiyo media ya Alikiba. Mwijaku ameweka wazi kwamba ataendelea kufanya kazi hapo mwanzo mwisho kutokana na sapoti na upendo ambao amekuwa akionyeshwa na Alikiba. Hiyo yote ni kutokana tu na kitendo cha Alikiba kuacha shughuli zake na kuhudhuria katika birthday party ya Mwijaku ambayo ilikuwa inafanyika nyumbani kwake Kigamboni. Umeona eh? So hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini kikubwa zaidi ni kwamba Mwijaku bwana amefika mbali mpaka kusema kwamba iwapo kama yeye akitangulia akhera, yani akifariki, basi familia yake ilelewe na Alikiba. Umeona bwana eh? Hiyo pia ni moja kati ya vitu ambavyo vimemeke headline kumhusu Mwijaku baada ya kuzungumza kwamba iwapo kama akifariki basi moja kwa moja familia yake ilelewe na Alikiba. So hapa kuna page imekuja imeandika kwamba akizungumza baada ya Alikiba kuhudhuria kwenye birthday yake nyumbani kwake Kigamboni, Mwijaku ameapa kwamba ameapa kumtumikia Alikiba kwa namna yeyote ile. Mwijaku amesema kwamba hata kama ikitokea siku moja akafariki, basi moja kwa moja familia yake iwe kwenye mikono salama ya Alikiba. Umeona bwana eh? Sasa wadau wamekuja kuweka maoni yao hapo kuhusiana na hicho kitu ambacho Mwijaku amekizungumza kumuhusu AliKiba. Bella anasema kwamba bwana, I like you Mwijaku, unamtendea haki King Kiba. Kwa msema kwamba bwana King forever. Kwa msema kwamba bwana approsive words. Kuna mtu amesema kwamba bwana amina na iwe hivyo. Kwa msema kwamba bwana ila uchawa ni mgumu. Kwa msema kwamba bwana kiukweli hata kunguni wewe ni kunguni. Wameisha sema kabisa hivyo hivyo. Kwa mtu kwamba bwana yeye aseme tu kwamba akifa mke wake aolewe na AliKiba, asizunguke zunguke kuolewa na watu wengine. Kwa mtu ameandika hivyo. Haya. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana okay. Kwa sababu bwana anza kwanza mke wake, itabidi aanze kwanza mke wake kwenda kwa AliKiba. Kwa sababu bwana huyu visungula kidogo apunguze kunywa, naona maneno yanamtoka. Kwa sababu bwana sema mwamba huwa anajimaliza sana, ila yote ni heri kwa sababu anatafuta ugali. Kwa sababu bwana AliKiba Mwijaku ukweli wametoka mbali sana. Ukitoka hata nje ya kamera hawa ni marafiki wa karibu. Kwa mtu anasema bwana Mwijaku bwana kichwa chako kina matatizo kweli kweli. Japokuwa hekima inaanza kupungua, lakini ndio hivyo tena kaka, umeshakuwa kilaza. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema bwana hivi najiuliza watu wanaanzaje kumsifia hivi mwanaume mwenzao? Mimi ninachoka aise, siwezi. Maana sijui ni ego au vipi, lakini mimi siwezi. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo kwamba inakuwaje watu wana uwezo wa kuwasifia wanaume wenzao kiasi hicho. Kwa sababu bwana Kiba no makeup, no cheni, no kutoboa masikio, no vikuku and still ana kipaji. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo. Kwa mtu anasema bwana sema mwanaume kujimaliza hivi ni jau sana. Kuna mtu ameandika hivyo kwamba vitu ambavyo alivyovifanya Mwijaku kuzungumza kiasi hicho kwa mwanaume sio jambo zuri. Haya, ukiachana hilo pia vile vile ni kwamba AliKiba baada ya kuwasili katika birthday party ya Mwijaku ni kwamba aliimba wimbo wa happy birthday kwa Mwijaku. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu vingine ambavyo vimake headline katika sherehe ya birthday ya AliKiba. Kwa hiyo hapa bwana, kuna page wamekuja wameripoti pia kuhusiana na swala hilo, wameandika kwamba Mfalme AliKiba hakuondoka hivi hivi kwenye birthday ya Mwijaku. Ni kwamba aliamua kutoa show ya bure kabisa kwa kuimba wimbo wake pendwa kabisa kwa mke wa Mwijaku ambao unakwenda kwa jina la Utu. Umeona eh? Lakini pia vile vile AliKiba alimwimbia Mwijaku kwenye birthday yake. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo AliKiba bwana aliimba wimbo wa Utu pia kama vile zawadi kwa mke wa Mwijaku, kwa sababu inasemekana kwamba wimbo huo ndio wimbo pendwa kabisa wa mke wa Mwijaku. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.